Takribani watu 50 wamejeruhiwa baada ya ndege iliyokuwa ikisafiri kutokea Sydney, Australia kuelekea Auckland, New Zealand kupatwa na hitilafu ya kiufundi ikiwa hewani. Taarifa iliyotolewa na shirika la ndege la Chile LATAM imeeleza kuwa ndege hiyo aina ya Boeing 787-9 Dreamliner ilipatwa na hitilafu iliyosababisha kusonga kwa nguvu kubwa. Tukio hilo lilisababisha abiria saba na wahudumu watatu wa ndege hiyo kupelekwa hospitali mara baada ya kutua, huku wengine takribani 50 wakipatiwa huduma ya kwanza kwa majeraha. Magari saba ya wagonjwa, magari mawili ya dharura na mengine mawili ya kutoa sapoti wakati wa maafa yalifika uwanjani ili kuingojea ndege hiyo tayari kwa kutoa huduma stahiki kwa walioathirika. Shirika hilo la ndege limeanza kusikitishwa kwake na matokeo yote ya hitilafu hiyo, huku likisisitiza kuwa siku zote usalama wa wasafiri wao huwa ndio kipaumbele. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imetokea. Kwa hiyo watu wameweza kupewa huduma ya kwanza, hakuna madhara makubwa sana ambayo yamekwenda kutokea. Lakini pia LATAM wanaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Mimi ni Wizo wa Watu.